Ndege ya kivita ya Urusi Tu-23M3 yashambulia kambi za jeshi la Ukraine bila kuonekana kwenye rada ya jeshi. Ndege ya kivita ya Urusi iliweza kuingia nchini Ukraine na kushambulia kambi za jeshi la Ukraine kwa makombora ya KH-32 Supersonic Cruise bila ndege hiyo kuonekana kwenye rada za jeshi la Ukraine. Huko duniani, vyombo vya habari vya magharibi vinapotosha vita ya Russia na Ukraine. Russia ishakamilisha malengo yake zamani Ukraine. Hii inatokana na malengo makuu mawili, nayo ni kuivunja nguvu kijeshi pamoja na kuiumiza kiuchumi. Hayo ndio malengo yaliyoifanya Russia kuendesha operation huko Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa za kiintelijensia, Urusi inamalizia sehemu ndogo iliyobakia. Kwa nini nikasema Urusi kazi kashamaliza wakati operation ya Ukraine? Walijidhatiti kuwa wana uwezo mkubwa tu wa kupigana na Urusi, na hii ilitokana na silaha walizokuwa wanamiliki pamoja na uchumi wao. Lakini baada ya operation Ukraine wameishiwa silaha na kuomba msaada kutoka kwa magharibi, huku uchumi wake ukishikiliwa na Urusi. Kwa hiyo kazi ya operation Ukraine imekwisha na imefanikiwa kwa 100%. Asilimia 80 ya mji mkuu wa Kiev hauna maji na umeme, na kila jimbo la Ukraine hali ni mbaya, hawana maji na umeme. Kisa dogo alijimwambafai kutaka kushambulia ngome kuu ya Urusi ya majini iliyoko Crimea, ambacho ni kituo cha meli za Urusi, kwa kutumia drones. Shambulizi hilo halikufanikiwa na Urusi ikaamua kumchapa dogo usiku wa kuamkia leo kwenye majimbo yote ya Ukraine ikiwemo mji wake mkuu wa Kiev. Pamoja na kichapo hicho chote kilichosababisha nchi kukosa maji na umeme, dogo bado anatamba kuwa Urusi ilirusha ngumi mishale 50, lakini amezipangua zote isipokuwa 6 tu. Logic ya kawaida haingii akilini. Ukraine ina majimbo 27 na wenyewe wanakiri nchi nzima imeshambuliwa, lakini hapo hapo wanapandikiza uongo kama ifuatavyo. 1, ni majimbo 10 tu yaliyoshambuliwa. 2, makombora 50 yalitumika kwenye mashambulizi kati ya 44. Makombora 50 yalitumika kwenye mashambulizi, lakini 44 yalitunguliwa. Ina maana ni 6 tu yaliyofika kwenye target. Inawezekanaje makombora 6 akafanikiwa kushambulia majimbo 10? Ina maana kombora moja linaweza kushambulia zaidi ya jimbo moja? Kuna mtu alisema njia ya mwongo ni fupi. Sasa tuangalie update ya hali ya mambo duniani wiki hii. Hali ni tete sana. Giza limetanda hadi yule comedian wao sasa anatolea matamko gizani. Huko Marekani, nyumba ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi imevamiwa na watu wasiojulikana ndani ya Marekani. Ni yule aliyejifanya mwamba kuingia Taiwan. Ni siku chache baada ya rais wa China kuidhinisha tena kuendelea na uraisi. Mumewe kajeruhiwa, yupo hospitali. Wakati huo huo, chama cha Democratic wamemwandikia barua Biden to rethink his strategy to Ukraine. Wakati ndani ya AU kumeibuka upya the so-called Franco-German tension, ndio mgogoro hatari ndani ya AU. Tayari dunia imetangaza global energy crisis. Aliyemfukuza Trump Twitter naye kafukuzwa na mmiliki mpya. Watu wengi hasa wa Afrika ambao wanawashangilia magharibi dhidi ya Putin hawaelewi vita kubwa anayopigana Putin kwa ajili ya nchi yake na dunia kwa ujumla. Tungekuwa na uelewa mpana na sio wa roho wa pesa na waabudu magharibi, basi kila Mwafrika angetakiwa kuunga mkono juhudi za Vladimir Putin the Great. Kundi la mataifa 7 lilikuja pamoja mwaka 1975 kama mataifa 7 muhimu yaliyoendelea zaidi kiviwanda wakati huo. Mataifa hayo sasa ni Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan na Kanada. Mwaka 1998 Urusi iliongezwa kwenye kundi hilo na kuwa G8 kabla ya kuondolewa tena mwaka 2014 baada ya nchi hiyo kuiteka rasi ya Crimea kutoka Ukraine. Zelensky kuipigia magoti dunia imsaidie, maana baridi tayari imeingia. Anaomba asaidiwe mablangeti, yaani huyu Myahudi wa michongo ameanza kuombaomba tena. Huko kwingineko duniani, Korea Kaskazini imerusha kombora kuelekea kusini ambalo lilivuka mpaka wa bahari wa nchi hizo mbili kwa mara ya kwanza tangu kugawanyika kwa peninsula hiyo. Kombora hilo la masafa mafupi lilitua umbali kilomita 60 kutoka mji wa Sokcho kusini na kufyatua kengele za mashambulizi ya anga kwenye kisiwa cha Ulleungdo. Korea Kusini baadaye ilirusha makombora matatu kujibu kaskazini. Rais wa Seoul Yoon Suk Yeol alikuwa ameuita uzinduzi wa Pyongyang Uvamizi wa wazi wa mpaka. Pata kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kwa bei ya mtoto wa mkulima, yaani shilingi 25,000. Pata pia kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, bei ya Mwafrika, yaani 30,000. Piga namba 0762155025 na 0787145265. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.